Watanzania wenzangu, leo nilisema niwaletee tu salamu za haraka. Ninaanza mikutano katika jimbo langu la Hai, nitapiga kata kwa kata, nikimaliza na kwenda mikoa mingine. Naomba muelewe kaka, niko strong, niko sawa. Nimepigwa pigwa kidogo, lakini badala ya kulia nimesimama zaidi. Alafu nimetokea upande wa pili nikiwa chuma cha pua, niliingia chuma cha kawaida. Niko sawa sawa. Tutaendelea kufanya kazi ya mageuzi ndani ya nchi bila oga. Tutaendelea kumshauri rais, akiona tunazungumza yana maana yachukue ayafanyie kazi, lakini hatutaacha kumkosoa na kumwambia rais ulimi wake ulegee kidogo, atumie ulimi wenye upendo kwa taifa. Jana alikuwa Tanga, wakamnyoshea bango limeandikwa nini? Mzee mshahara mdogo. Akasema nini? Acha kazi kalime. Sasa tumwambia mzee, hata huku kwa kulima hakuna ruzuku, hakuna mbolea. Uongo? Ambia rais, legeza ulimi mzee, usiwe na haraka, wananchi wako hawa. Ongoza wananchi hawa kwa lugha nyepesi, kwa kauli nyepesi. Unahitaji nguvu ya wapinzani kukusaidia kuijenga nchi. Peke yako ufiki hii safari mzee. Huu ni mwaka wa pili uchumi unakwenda hivi. Wafanya biashara wanaogopa, maduka yanafungwa, makampuni yanafungwa, ajira za watu zinapotea, hali ya uchumi ni mbaya, maisha ya watu ni mabaya. Uongo? Rais, usipotusikia sisi utasikia siku ya kura. Ndugu zangu wa Hai, nawashukuru sana.